Habari za wakati huu mwana Double Updates, popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa. Hii hapa ni Recap, na kama kawaida kupitia Recap huwa nakupa nafasi au inakupa nafasi ya kujua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, ambavyo vinafanyika hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kwanza kabisa waga nakupa utaratibu wa jinsi video yetu itakavyokuwa, au waga nakupa taarifa lakini kwa muhtasari, na video hii itakuwa hivi. So kitu cha kwanza ambacho tutaangalia ni deal kati ya Oburu na Ruto. Sasa Oburu mwisho wa siku ameamua kuangusha ODM kabisa kabisa kabisa. Sasa hivi bei ya ODM sio bei ambayo Raila alikuwa nayo kipindi kile, and sio eti kwamba Raila hayupo, lakini Oburu mwenyewe kulingana na chaguo lake au chaguo lao kama team broad based imefanya mwisho wa siku ODM ikawa linaonekana pati ndogo sana. Yani mazungumzo, vitu ambavyo wanataka, vitu ambavyo wamemuitisha Ruto ni vitu vidogo sana, na hii ndo mwanzo wa kufa kwa chama cha ODM. Taelezea zaidi. Kitu cha pili ambacho tutaangalia ni bunge la wananchi. Nimeanza kuona vitu vya ajabu sana. Itafika point watu wataacha kuwasikiliza, itafika point watu wataacha kuwa support, kwa sababu nimemwona mtu anaongea kitu cha kipumbavu sana huko bunge la wananchi. Nitakupa hiyo muda usio kwa mrefu. Lakini cha tatu, nimemsikiliza CS wa Treasury John Mbadi akizungumzia maandamano and I was like, Mbadi, unataka kusema Raila alikuwa mjinga wakati alikuwa anaambia watu wafanye maandamano? Unaanza kuona kabisa ni kama Raila alikuwa anafanya makosa, alafu mnakujaga kutuambia hapa Raila alikuwa mwalimu wenu. So deep down, eti kwa sababu mnaungana na Ruto mnaanza kuona Raila alikuwa anafanya ujinga. Na kuja hapo pia. Lakini kitu cha nne, ugomvi umetokea kati ya Sifuna na Cherargei, na pale shida imetokea hapo kwa Nyota. Kuna program ambayo inaendelea sasa hivi, William Samoei Ruto na timu yake wanaendelea kutembelea sehemu tofauti tofauti, na swali ni je, hii Nyota, hii pesa inatoka wapi? Inatumika kuibia wananchi au mambo ni aje? Tutakuja kujua. Mwisho kabisa, kitu cha tano ambacho tutaangalia kwenye hii video au kwenye recap ni kwa nini Ruto anamtaka tu Kindiki na sio mtu mwingine? Je, watu wengine watampa stress? Anataka mtu mpole kama Kithure Kindiki au ni kitu kipi kinaendelea hapa, mtazamaji wangu? Narudia tena, naomba ubaki na mimi mwanzo mwisho. And kitu kimoja ambacho naomba pia kutoka kwako ni kindly like the video. Ukilike video hii hapa utakuwa umenisupport sana mtazamaji wangu. Ukilike utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa, lakini kama bado hauja subscribe, kindly subscribe. Ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwa mimi nikiachia video unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kupokea video zetu. Lakini ukiachana na swala la kusubscribe, kuna wale ambao waga wanashare. Jamani, ukishare pia utakuwa umenisupport sana, lakini wenyewe wa kushare tupatane mwisho wa video, then everything is gonna be alright. So tuanzie hapa kwa Oburu na ODM, lakini pia vile vile na UDA William Samoei Ruto. So Oburu ameamua vipi kwenye mazungumzo ambayo bado hawajatuambia kama wameongea, lakini tayari kuna dalili za baadhi ya vitu ambavyo tayari wameshasikilizana. Sikiliza hapo Oburu alichokisema kuhusu nafasi ya unaibu wa rais ambao kwa muda mrefu wana ODM wamekuwa wakisubiri kuona kama watapewa kama ODM, kwa sababu tayari wao wenyewe kama watu wa ODM walishatuambia ODM ni chama kubwa na haiwezi ikachukua peanuts. Je, wameamua vipi? Sikiliza hapo Oburu ndo tuendelee.
Mumeturuhusu mimi na Daktari Oburu tuongee. Munasema tuongee ama tuongee? Munaturuhusu tuongee? Tupange mambo ya mbele vile baba alikuwa ametuagiza, tupangane pamoja kule mbele. Hebu nione wala anasema tuongee. Hebu nione wala anasema tuongee. Bas, baba.
Alafu tufike Canaan through Singapore.
Haya, na hiyo Canaan tunaenda, lakini Oburu amesema tunaenda through Singapore. Tumekubaliana? Vijana hoye! Bas, asante sana mzee. Thank you very much.
Lakini mimi ninawaambia ya kwamba hivi hapo tukiendelea mbele, we are going to talk to UDA, and we are going to lead, and we are going to make sure that we get more than what we have now.
You can see already we managed to talk to Rais, and we managed to get for you this good ministry which is being led by Oparanya. We also got the Ministry of Energy. We also got the Ministry of Finance, which is the heart of the government. Pale pesa yote inakuwa inapangwa. Na Tandi Meli pia amekuwa chairman ya budget committee huko pale pesa ina nini. Lakini as we move forward, we are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. We are going to negotiate what our party deserves. Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya. And therefore, we are going to negotiate fairly. We don't want tribal parties. Hatutaki tribalists kuongeza nchi yetu. So we are going to negotiate and we are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake.
Bas, huyo sasa ndo party leader. Kitu cha kwanza wameweka wazi kwamba wataongea, yani kwa kuulizia watu kwamba jamani, mmeniruhusu, mmeturuhusu tuzungumze. Yani kitu cha kwanza, it means bado hata hawajaongea, lakini unajua wanasiasa hawa wanakuwaga wakora wakora, eh. Unaweza kukuta hata washaongea, sema tu lazima wanakuja kwa watu nini kuwauliza kama mko vizuri, sisi tukiongea na vitu kama hivyo. Then the second thing, Oburu naye ana confirm hapo kwamba jamani, hii nafasi ya unaibu wa rais hii hatuchukui kwa Kindiki. Kindiki usikuwe na wasiwasi, hatutaki hiyo. So wacha nikwambie kitu, this is the truth about these talks ambazo maybe hata watu wanasubiria. Let me tell you one thing. Oburu kusema hawataki nafasi ya naibu wa rais tayari inakuonyesha hawa ni watu ambao tayari wameshakaa chini wakakubaliana what they want kutoka kwa William Ruto. Unapata eh? Haya, William Samoei Ruto kuwauliza kama mnakubali waongee ni kama kuwapima tu, yani ni kama kuwachezea tu, like tayari washajua like hawa wanataka hivi, hawa wanataka hivi, so inaonekana kitu ambacho tayari hata washaelewana. Umempata eh? Washaelewana. So nafasi ya urais weka kando, nafasi ya unaibu wa rais weka kando. So tunateremka chini, na ukiteremka chini utakutana na speaker ambaye ni Moses Wetangula. So Moses Wetangula, hatujui hawa watu wameongea nini, lakini wewe jipange mapema kabisa, jipange wewe, jipange, or maybe utawekwa sehemu fulani. But again, sasa si mmeelewa, sio nusu nusu walivyokuwa wanasema mwanzoni. Walikuwa wanasema ODM nusu, UDA nusu. Sasa kama president ishaenda na UDA, deputy president imeshaenda na UDA, kwani ODM sasa hapo nusu gani nyie mnataka? Ni nusu gani mnaongelelea? Si ni cabinet tu. Afu cabinet ni rahisi kuchezewa. Sasa reshuffles inafanyikaga mara moja. Mkileta mchezo wana shift, wanaenda sehemu zingine. Wanaenda kutafuta numbers huko kwingine. So hata mkileta mchezo mseme oh, hatutaki si nini, shauri yenu. Tuendelee mbele sasa hapa. Tuongee ukweli. This is the first time ODM inaendea kitu kidogo. Yes. Au niseme kitu ndogo. Aya, kitu kidogo na kitu ndogo. This is the first time ODM inaendea kitu kidogo. Toka 2007 ODM imekuwaga iko juu. Yani kama sio rais ni rais. Kama sio rais ni rais. This time round akina Oburu wameamua kushusha hiyo nguvu ya ODM. Yani kutoka kwa kutafuta urais, yani wakarudi hawataki hata unaibu wa rais, wakarudi. Afu Oburu anaongea ni kama sio anamuonea huruma Kindiki. Si Kindiki alikuwa anatoka Mount Kenya na anatoka Mount Kenya mpaka leo, lakini alichukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Hakumuonea huruma, alimuonea huruma. Kwa sasa kuna mtu kuonea mtu huruma. Oburu anaongea ni kama anamuonea Kindiki huruma. And I'm not saying that sasa Kindiki hafai ama nini, lakini kwa siasa mi hata for the first time ndo naona Kindiki ameonewa huruma. Unless unajua mimi pia angalia that other side. Maybe ODM na wao walikosa kufika zile standards ambazo pia zinatakikana, ambazo zinaweza zikawaruhusu wakatafute naibu wa rais au nafasi ya unaibu wa rais. Automatically, me I'm telling you the truth.
Ruto alikaa chini akapiga hesabu akaona akitoa Kithure Kindiki achukue ODM atakuwa ameenda loss fulani. That one I can tell you for free. Walikaa chini tu akamwambia, ah. Not that Oburu asidanganye kwamba hawataki nafasi ya unaibu wa rais. Alikuwa ana confirm tu itoke kwake. Umepata eh? So unajua yeye anaposema hivyo wale watatumia akili wale akina sasa Team Kindiki kwamba huyu Ruto kumbe anamtrust hivyo. But again siasa you never know. Kindiki anaweza kafukuzwa tu hapa kesho. You never know. So usiwachukulie serious hawa watu sometimes. But again the truth is ODM, not that they are not interested kwa hiyo nafasi ya unaibu wa rais. Number one, kulingana na Ruto, ni noma. Number two, maybe hesabu za ODM hazifiki pale ambapo inatakikana ili nao wapewe nafasi ya unaibu wa rais, and that's the truth. So ni nini basi wanataka kama ODM? So before hata tuangalie ni nini wanataka, ambao pia hatuwezi tukajua sasa hivi ni vitu gani hivyo ambavyo walizungumza, and of course hapa katikati unaweza uka connect dots, nafasi tu ambazo zinasalia ambazo ziko huko ni za cabinet. Umenipata? CS1 sijui nini, CS1 nini, CS1 nini, hizo ndo wanaweza wakapewa, na hawezi wakapewa zote. ODM haiwezi ikapewa eti cabinet yote ama sijui ni ama nusu, I don't think, but let's wait and see. So kwa nini ODM kutoendea nafasi ya unaibu wa rais na nafasi ya rais imeishusha chini nguvu yake? Kitu cha kwanza, Kiingereza kinasema, unaona leadership huwaga ina define power. Kenyan politics, kwa mtu yeyote ambaye amekaa hapa kwa muda mrefu, muda mfupi, real power sits at the top. Real power sits at the top. Yani kama unaweza ukawa huko juu, ndugu yangu, tuongee tu ukweli, if ODM does not aim for president or deputy president, it automatically accepts a lower position in government decision making. Tusidanganyane. That one I'm telling you for free. Yani baba ametengeneza ODM. ODM is already a major national party. We all understand that. Kwa sasa hivi itakavyokuwa inaonekana hiyo ODM, ODM sasa hivi itakuwa inaonekana kama just a small party. Mimi nakwambia itakuwa inaonekana hivyo. Yaani na hiyo historia yote na namna ODM ilivyoundwa, ODM wameamua kusettle for less. Settling for less makes the party look smaller. Yani that's the truth about politics. Hapa kwa siasa that's the truth. Hey, ile legacy ya baba ile ilikuwa ina demand top influence. Baba yani baba spent decades, alivumilia, yani ampitia vitu vingi sana ili hii ODM itengenezwe iwe a powerful movement. ODM was a movement, a powerful one. Sasa avoiding positions ambazo ziko huko top ina weaken hata ile impact of that long struggle and sacrifice ambayo baba amekuwa nayo. Kama anadanganya mniambie. Ni kama wewe zamani ulikuwaga governor, afu all of a sudden sasa wewe unataka kuwa MCA. Si kuna namna watu wanakuona and they're like, hey, kwani umeisha kiasi hiyo ndugu yangu? Kwani wewe mbona hata umeisha kiasi? Watu watakaa chini waangalie wakuone hivyo ndo wewe jinsi ulivyo. Mimi nataka niwaambie hata hizi negotiation ambazo mnaziona, nguvu yake waga inatoka kwa ambition. Yani just demanding top positions inaonyeshaga hiyo confidence na strength ya chama na hata watu ambao wako kwenye chama. Hizi ambazo mnaona, hizi ambazo mnaona, unaona wanataka ambazo hawajataja na ambazo tayari tushazijua. Not asking for them inafanya ODM ye pia kama watu ambao they are unsure, lakini pia hata they are afraid to compete. Ndio kitu ambacho kinaonekana hapa, kwa sababu sasa niambie hesabu gani wanapiga ODM sasa. Hiyo inawa build vipi? Inawajenga vipi? Utatoka kuwa president unakuja unataka kuwa governor? Ah, hapana. Hapana, hiyo yani hii coalition hii ambayo iko hapa. But again kitu kingine ambacho alitakiwa kujua, policy control huwa ina depend kwa top offices. Sometimes kuna hizi ambazo tunasema major decisions on maybe economy, security, development, waga zinafanywa na president na deputy president. Sasa without these positions, I'm telling you ODM cannot fully implement its agenda. Aje sasa inaanzaje? Alafu hata future elections, Depend on visibility unless kama ODM sasa kitu kinawaambia wacha tuachie wamalize alafu tupewe. Ai, hata naweza nikashtuka sana. Holding those top offices huwaga zinafanya party ionekane kwanza relevant, afu kuna namna hiyo visibility like yo, ODM unajua ko wanaanza kupiga sasa hesabu za 2032, like 2027 si tuna deputy president ina, yani ni assurance kwamba tukifika tu 2020, I mean 2029, 2030, 2031 hapo wanaanza kuwa sure sasa na mtu wetu sasa inabidi apambane na yeye, akitoka naibu hapo aingie, kwa sababu hakuna mtu ambaye anarukaruka, auruki kirahisi, auruki kirahisi tu from nowhere unakuwa president. Ni ngumu, waga sio rahisi. Watu wa kuruka kama hivyo ndo akina baba wamefariki. Umenielewa sijui? Yeah, so unatakiwa kuwa makini sana. In fact hii coalition partner ambayo iko hapa hapa itadominate ODM. Subirini muone. Si hawana top seat? Kuna na si kuna controlling party hapa, si kuna party ambayo ina control kila kitu. ODM ina risk being controlled by hii coalition. Hawa hawa ambao mnaona hapa watu wa UDA na watu wa control, subirini muone. Nafasi zote za juu za president, wakati watakuwa wanaongea huko juu, hawa watu wa ODM hawatakuwa wanaonekana. Sisi msubiri muone tu kitu ambacho kitatokea. Sasa hivi hata kuna watu tayari wamesha lose, like hawana imani, that faith hiyo hawana kabisa, especially young politicians ambao kwa muda sasa wamekuwa wakitambua ODM, wanaona future kidogo, ai, sasa tutasaidika vipi? Umeelewa? Hivyo ndo ambavyo wanajiuliza. But power, ukishapeanaga tu power, like once you surrender, regaining is another story. That one I'll tell you for free. Hiyo ambao wameacha tena kuja kupanda huko juu, mimi hata sasa sijui watafanya namna gani, sijui hata ni kitu kipi watafanya hawa watu. Anyway, so ndo maoni ya kwangu mimi, lakini pia vile vile ndo decision ya ODM. I think sasa tuende bunge la wananchi. Bunge la wananchi hawana adabu kabisa. Sio wanaongea, sio wanaongea. Hata watoto hawezi kusema vitu kama hivyo jamani. Hebu tusikilize kwanza watu wa bunge la si bunge la wote, ni bunge la wananchi. Sikiliza ndo tuendelee, mtazamaji wangu.
Hamwezi kutuambia mpaka saa hii Mama Ngina hajakufa. Mama Ngina hajakufa kwa nini mpaka saa hii? Mama Ngina, how old are you? Watoto wanazaliwa ICU wanakufa, wewe unabaki. Mtoto anamaliza 2 years anakufa, wewe unabaki. Mama Ngina, unataka kukula nini? Mama Ngina, if you cannot die, we want to know kama wewe ni binadamu ama wewe ni shetani. Thank you.
Unajua wakati nilikuwa nasikiliza, yani mpaka nataka kuzoom, nilikuwa nataka kuzoom niangalie kama huyu jamaa amelewa au nini. Nilikuwa nataka kuona kama ni mlevi, na hata mlevi mwenyewe anaweza akasema vitu kama hivyo kweli. Hata tusiwawekelee walevi jamani. Hiyo hata mvuta bangi asemi hiyo. Hata mvuta nini, hata mvuta unga asemi vitu kama hivyo. Huyu ni mtu tu mzima, why? Yaani hata sijui watu wengine wana. Okay, mimi unajua mpaka nimejiuliza alikaa nini, alifikiria nini wakati ana. Sometimes wananchi tukue serious eh. Why are you asking kwa nini mtu hajakufa? Like honestly speaking, kuna rule, kuna sheria eti muda fulani, eti mwaka fulani mtu akifika anafaa kufa, au kuna umri fulani mtu akifika naye anataka kufa. Kwani amekwambia like akufe? Okay, why? Like wewe unataka kufe kwa sababu gani? So hey, bunge la wananchi, I hope mna uongozi kwenye bunge la wananchi. I understand kuna hiyo nani freedom ya kuongea. Hey, lakini tuangalie vitu vya kuongea bwana. Like ama mnatakaje? Mnataka kufe ndio nini ifanyike? Like advantage ya huyo mtu kufa ambaye mnamtaja ni nini? Eh? Yani sometimes watu wanashangaa. Yani najua hata watu wanashangaa, sio mimi peke yangu nashangaa. Hata wewe najua umeshangaa hapo ulipo. But mwache upumbavu. Message yangu, the only thing mimi I wanted to say ni mwache upumbavu jamani. Tuwe watu wazima, tuongee vitu vya maana ambavyo vinajenga taifa, tuendelee kuambia watu ukweli wa jinsi mambo yalivyo, tufanye watu waelewe nchi yetu ni nchi aina gani na aina gani ya viongozi ambao tunao, ambao tunahitaji, na vitu kama hivyo ndo maisha iendelee.
Haya mambo mengine ambayo watu tunaongea hapa ambayo hayaeleweki kidogo itakuja kutuletea shida. Sawa, eh? Hapo tumemalizana nayo. Haya, niko kwa Mbadi sasa. Mbadi anazungumzia maandamano. And Mbadi pia nimemsikiliza nikasema yenyewe, ai, yani ukiwa unakula ndugu yangu vitu unaonaga tofauti kabisa. Yani vitu vinakuwaga tu vimeturn, yani kama ulikuwa unaona 6 sasa hivi unataka kuona 9 kwa sababu uko kwa serikali. Sikiliza hapa kitu ambacho nani Mbadi anasema.
Now I understand the cost of riot. In fact, when we used to close the roads in Nairobi and say all Mondays holiday, maandamano. Tuesday, I remember Baba said, "Tuesday, Tuesday, Tuesday." I didn't know the damage that was causing. Do you know one day, when you close this economy, one day, it takes 3 months to come out of one day's disruption of economic activities. We are still feeling the effects of 2024. Today, it is still reflected in my figures. And I go to IMF, I have to convince them that things are improving. I have to talk to World Bank. Today, I am struggling with World Bank to justify and demonstrate that our debt sustainability is still within limit. Because they don't see economic projection, they are looking at economic projection, they are saying there was a lot of interruption, and for this to pick up, they are projecting 3 years. I'm telling them, no, it is just a few months. My friends, even if we don't agree with the government, I think we must look for ways of picketing in this country. That does not mean I am now against people picketing. We must picket if government is not doing the things we want government to do. You must demonstrate your displeasure, but let us not disrupt economic activities. It is costly, it is expensive, it is one of the reasons why we are paying high debts.
Okay, so Mbadi hapo alipo tu yeye anachofikiria sasa hivi ni sisi tutafute mbinu nyingine ya kufanya maandamano. Haya Mbadi, tuambie ni design gani wewe unataka tufanye maandamano? Tuwe tumeamka tu tunatembea kwa upole, hatusimami kwa barabara, magari yanatakiwa kupita, biashara zinatakiwa kuendelea. Let me tell you, hii ni fact ambayo huwezi kuambiwa na mtu yeyote kuhusu maandamano. And baba sio mjinga. Baba hakuwa mjinga wakati alikuwa anaambia watu waende wakafanya maandamano. Maandamano huwaga inafanywa ili kitu cha kwanza, ujumbe uwafikie watu ambao wanatakiwa kupata ujumbe. Umenipata eh? Tumeteseka, tumeuawa, tumefanyiwa nini, tumeibiwa, tumeamua kwenda kufanya maandamano. The most important thing ni ujumbe ufike. Ujumbe utafika vipi? Wakisikia ugumu. Yani maandamano haitakiwi kuwa kitu cha rahisi tu kwa upande wao kama viongozi. Hawatakiwi kuiona kwenye hiyo ango ya hao watatembea tu na warudi, there is no problem. Shughuli zitakuwa zinaendelea. So shughuli zikiendelea, wao watafeel vipi uzito wa maandamano? Ni swali tu Mbadi tunakuuliza wewe. In fact hata hujatuambia njia nyingine ya kufanya maandamano. So wewe kama huwezi ukatuambia another option ambao pia tunajua wewe kitu ambacho unataka. Yaani wewe unataka iwe ni wakati wa maandamano, sisi tupo tu. Kazi yetu ni kuangalia tu vitu viwe, biashara zinaendelea, nini kila kitu. Shughuli zenu zitakuwa zinaendelea kama kawaida nyie. Pesa mnapata, nini mnapata, kila kitu kinaendelea, biashara zinaendelea. But mtafeel vipi kwamba tumekasirika? Mtafeel vipi tunataka mabadiliko? Kwa sababu in fact mpaka inafikia hatua ya maandamano, it means hawa viongozi wamefail. Wamefail kabisa kabisa. Kwa sababu kitu huaga hakifanyiki tu hivi alafu tunafanya maandamano. Hapana, huaga inachukua muda, kitu kinajirudia kinajirudia mpaka watu wana feel now enough is enough. Hapana, huku ambako tumefikia imetosha sasa, tufanye sasa maandamano ili watu hawa wajue tuko serious kuhusu kitu ambacho kimefanyika. So maandamano lazima vitu vitatizwe, shughuli zisiendelee, ndo wa feel hiyo pain, wang'ang'ane huko kwingine. Kwa sababu once vitu havijafanya kazi Inavyotakikana, watu wao wenyewe watafeel. Wanapofeel kama watu ambao tu wanapenda nchi yao, wanataka kuona wenyewe watu wanatupea kazi ngumu sana, kazi inakuwa ngumu hapo kwa sababu walifanya maandamano. So next time ndo kitu kama hii kisijirudie, wao wenyewe they just, it's very simple, you just do the right thing kama kiongozi, that's it. Kama wamekwambia do not kill, see, just don't kill, see, that's it. Sasa tukifanya maandamano hivyo ambavyo nyewe mnataka, ya hakuna kitu kina, hatusimami kwa barabara, tufanye nini, watu wandafu wanafungua mtafeel vipi weight ya maandamano? So Mbadi, usidhani baba alikuwa mjinga ama usidhani baba hakuwa anajua kwamba kwenda maandamano inaweza ikasimamisha shughuli. Inasimamisha shughuli ndo mfeel kwamba yenyewe kuna sehemu tumekosea na tunafaa kurekebisha. So I think hiyo nimemaliza nayo vizuri kabisa. So Mbadi, number one, tuambie wewe ni tactic gani unataka tutumie. Kwa sababu inaonekana kuna mbinu nyingine wewe unataka tutumie ambayo sisi hata watu wenyewe hatujui. So tusaidie hapo Mbadi, tuone mambo yanaendaje. Haya, so naenda kwa Nyota, program hii ambayo William Samoei Ruto amekuja nayo. Of course mmekuwa mkiona hii project. Kwa watu ambao hawajaiona Nyota, acha nikupe namna ambavyo waga wanafanya hii ujanja. Ni design fulani ya kuconvince watu tu, like uone kama serikali inafanya kazi, si nini. Acha nikupe tu kwa ufupi tuangalie hii video ndo utajua Nyota program ni gani.
Umeshapata?
Yes, nimepata, nashukuru sana. Inasema, dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital cash 22,000 to your pochi la biashara.
Haya, na huyu muungwana? Patia huyu muungwana. Yes.
Iko same tu. Dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital, 22,000 Kenyan shilling sent to your Pochi la Biashara wallet. 3,000 Kenyan shillings will be sent to your Ziidi account.
Very good.
Thank you.
3,000 inaenda kwa account yako ya saving. Lakini Ziidi account is a savings account?
Yeah, savings once NSSF are ready to go to NSSF.
Alafu itaenda NSSF, alafu utaongezewa pale. So kila mtu amepata sehemu yake, si ndio? Hebu wale wamepata nione kwa mkono tena, wale wamepata, wale wamepata. Allah! Bas. Pongezi sana. Mungu awabariki. Tuonane tena. Thank you very much and God bless you.
DJ kidogo, DJ, DJ, DJ.
So mimi nikimwona Cherargei ana complain, I'm like, brother, na complain nini? Hiyo ni pesa ya wananchi, wanarudi wanapewa tu, like kupewa ili number one wawe convinced kwamba hawa watu wanatupenda. But again another thing, hii Nyota hii ni another way ya kutoa pesa. Kwa sababu sasa tunaelekea muda wa maandamano, I mean not anyway, ni muda wa maandamano by the way, tunaelekea after election lazima maandamano, but tunaelekea muda wa kufanya uchaguzi, so at the end of the day they have to get some mula ambazo zitawasaidia, si ndio? Zitawasaidia kupambana na maadui zao. So sasa talking about maadui zao, sasa tunazungumzia siasa. So hapo Ruto tayari tushajua, watu washakuona like wewe hii pesa sio ya kwako, tuambie umetoa wapi. Anyway, so mwisho kabisa nimeona Kindiki ama Kindiki, sorry, Kindiki. Kindiki amefurahia sana, walikuwa pale State House na viongozi wa Meru, Embu ama ya Meru. Meru si ndo alikuwa nani Kawira ama Meru, ya Meru, yes. So nimemwona William Ruto na Kindiki. Kindiki amefurahia sana and I was like wow. Alafu sasa namna ambavyo alikuwa anamsifia pale, najua Ruto sehemu alikuwa amekaa, alikuwa na huyu ndo nataka awe naibu wangu. But again nilitaka kudiscuss na nyinyi hapa tukimalizia the reason why Ruto anaweza akachagua Kindiki lakini sio mtu mwingine. Like Ruto, Kindiki mimi ndo nataka. Hata kwenye broad base najua wameongea ongea, na ukiona hajatoa Kindiki jua ameridhika na Kindiki. And Kindiki ndo anaweza akarudi naye. Anajua namna ambavyo atapiga hesabu, but mwisho wa siku arudi na Kindiki 2027. So I want to give you almost 10 zile reasons ambazo mimi unajua nimemsoma Kindiki kwa muda mrefu sana. The reason why Ruto heri Kithure Kindiki na hata sio mtu mwingine kutoka ODM, kwa sababu najua ODM wataleta toughness fulani, kuna namna wataanza sasa kubehave, and I think hiyo ndo kitu ambayo Ruto hataki kabisa. And wacha tu namuona Oburu anamuonea huruma hapa Kithure, wangeendea hiyo nafasi Kindiki naye atolewe kama wako serious na ODM, kwa sababu upresident ndo wangepata, kwa sababu Ruto siko hapo, anataka term nyingine. Lakini ya unaibu wa rais hii, kama kweli walikuwa serious na hii ODM wanaiona mbali, wangemnyang'anya very fast. Kwani kama Ruto ndo alikosa kumwonea Raila huruma, na Raila alikuwa mzee, alikuwa anajua hata huu mzee akirule hata one term tu mwenyewe mimi nitachukua nyingine. Sasa alikuwa anajua, but alimuonea huruma. Sasa alihakikisha mwisho wa siku naye yeye ndo ametangazwa kuwa rais. Alihakikisha ama hakuhakikisha? So hizi mahuruma ambazo ODM wameleta hapa, hata nimeshtuka, nimeshangaa sana mtazamaji wangu. Msikilize hapa, walikuwa State House. Mzee mpole mtulivu kabisa, amzungumzia Kithure Kindiki.
Your Excellency, I am very proud to serve as your deputy. You've given me all the latitude. You have enabled me to get whatever I want from every minister, every PS, every government official. I know if it were not your instructions, they would not have been as cooperative as they are, because human beings are complicated people. So I want to thank you, and I want to tell my brothers and sisters from home that I am in safe hands under the leadership of President William Ruto. He has made me feel appreciated. He has made me feel appreciated, and my input and suggestions, he has always taken them into consideration. And therefore, please let us support our president and let us keep the place warm. We should have a 95 to 99% support base in Meru for UDA and President William Samoei Ruto. Kwa hayo mengi, a political party is very important. And we want to encourage the broadening of our political leadership, the inclusion of ODM and other parties, because we need to solidify national unity. And we support the president to reach out to everyone in the country so that we can have a massive, massive, massive political movement to help him deliver when the country is stable. Lakini kwa sababu nyumba yetu ni ya UDA, mimi naunga mkono tukue solid chini ya party leader wetu Rais William Ruto in UDA, so that he can have even more strength to attract other parties, so that he is able to be stronger than he is at the moment. I just want to encourage my brothers and sisters, don't be shaken by small criticisms. You know, you are not doing this, or you are yes people. That is normal. Be courageous, be strong, be consistent, and sell hope. Because the greatest leader is the seller of hope. The greatest leader ni yule anauza hope kwa mwanadamu. Kama wewe kazi yako hauna matumaini, you have no business being in leadership. Sio kuambia, oh, tumeisha, oh, hii bridge haijajengwa, hii barabara haijajengwa, tumekwisha. Hatujaisha, we'll be fine.
Watu kama hao ndo Ruto anatakaga yani. Sababu number one, ako sure with Kindiki, first thing ambayo he's sure, ambayo uko sure kabisa Ruto ni ata control government decisions, full control, full control, hakuna cha full control. Mimi ndo rais hapa, mimi ndo na control. Yani yesa, unaonaga Rigathi Gachagua anamuitaga mtu wa yesa, so yeye anatakiwa kubaki hivyo. Yesa ndo furaha ya William Ruto. Number two, unajua kuna ile unity without power struggle then kuna ile unity with power struggle. So I think kwa upande wa Ruto, heri unity without power struggle. Yani eti tumeshikana lakini bado tunavutana. Tushikane lakini peace kabisa. Umenipata mtazamaji wangu? Hakuna mambo za sijui hizo constant political battles inside serikali hawataki. Ruto hataki kabisa na timu yake. Na 100% sure alikaa chini akapiga hesabu akaona, ha, hapa sasa mimi nitakachofanya ni nashikana na wao, lakini mambo ya vita sitaki. Mimi sitaki mtu ambaye ananipiga. Umenielewa? Lakini of course Ruto pia ana avoid hiyo rival center of power. You know, tough DP hivyo ambavyo maybe Rigathi alivyokuwa. Ai, wanaweza wakajitengenezea wao wenyewe base yao kama ODM and wakawa hata threat. Wanaweza wakawa hata threat hiyo 2027. Yeah. So Ruto, kwa upande wa Ruto, humble deputy president, Is less likely to compete with him. Yeah, that's the truth. So Kindiki mtu ambaye amepewa tu like wewe njoo kaa, anaanzaje kucompete na William Ruto? Si itakuwa ni vigumu sana. Yeah, so kwa upande wake yeye anaamini broad based inahitaji compromise, sio confrontation. Taka mtu soft kama Kithure Kindiki. Anaona huyu mtu soft hata akitaka kuleta watu wengine hana shida yoyote. Sasa you can imagine ODM sasa eti wako hapo. Oi, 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 oi. Waanze kugeuka, waanze kupush strong demands. Watu waende maandamano sasa, hatuwezi tukakubali vitu kama hivi, sio nini nini nini, ma impeachment nini, vita vita. Ruto hataki tena. Yani I think Ruto tu hataki yani kitu ambacho aliona kwa Rigathi Gachagua hawezi kutaka tena kurudia. And that's the reason why kidogo inakuwa ndo hivyo. Lakini of course ana feel ita protect at some point re-election ya Ruto. Yeah, so yeah, anataka mtu ambaye atamsupport fully. Sasa ODM wenyewe jamani, nyie hata nyie si ni mnaona namna vitu vilivyo. ODM yenyewe haieleweki bado. But again, ame reduce to public political drama kwa sababu sasa mtu unatoa Kindiki kwa nini? No, lazima mambo yangekuwa mengi. Mbona hivi, mbona vile, drama, too much drama. So for Ruto yeye heri hata ikuwe ni mtu ambaye anafanya kazi, ni nitasema behind the scene au nitasemaje, ni mtu ambaye anafanya kazi lakini sio, hayuko loud vile. Yeah, fanya kazi polepole. Na alafu ni loyal, alafu yuko comfortable, hana pressure nyingi. No, no pressure, zero pressure kabisa, mtazamaji wangu. Yeah, so at the end of the day pia Ruto anataka smooth management of parliament and cabinet. So anajua hapa cabinet naweza nikawamwagia kabisa ODM wa enjoy. Mimi huku juu sina pressure, naibu wangu hanipei pressure yoyote. Huko kwenye bunge mambo yanaenda vizuri. Nini tena inihangaishe sasa, umenielewa? So anataka pia ku maintain hiyo identity ya Kenya Kwanza, like Kenya Kwanza. Kenya Kwanza, like sisi ndo tuna lead UDA, sisi ndo top. Ndo asione ni kama amesaidiwa, umenielewa sio? ODM sisi ndo tuko wapi? Tuko huko juu. So anataka ku maintain hiyo identity pia ya Kenya Kwanza. Alafu pia anataka kubaki strong. Hiyo stability kuna namna anaitafuta. Lazima awe stable. So 2027 Ruto anataka utulivu, ndo kitu ambacho nimekuja kugundua hapa. Mambo ya constant fights and stuff. Humble DP anaona kabisa atampa stability and uncertainty itatoka wakati sasa kutakuwa na tough deputy president. Na ndo namna jinsi vitu vilivyo, mtazamaji wangu. So sijajua kwa upande wako unaweza ukasemaje hapa, but that's it. That's what's happening, that's what's going on. And najua this time round, we wacha tuone mambo itakuwaje. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Asanteni sana wote ambao kila mara tunakuwa hapa kwenye recap, wakati tunaangalia vitu tofauti tofauti. Kindly share the video iwafikie watu wengine tofauti tofauti. Kama kuna mtu haja like, jamani, hoja ni support, kindly like the video. Usisahau, like hata na simu yako. Najua maybe unaangalia kwa TV and unashangaa hapa kwa TV na like vipi? Maybe huja login. Usipo login huwezi uka like. You have to log in kabisa, like uweke details, email nini ndo like. But again kwa simu yako, kwa sababu you're watching maybe kwa TV na kwa simu yako pia kuna nini? Kwa simu yako kuna YouTube, unaweza ingia tu then una like, then everything inakuwa smart kabisa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Love you all.